Hello guys, hope mko fiti, mko freshi, mko welowelo manze. Na leo kama kawa kama dawa ni masaa imefika fika watu wajitume. Yes, na kama kawa leo bado tuko na mishoni pale hivyo na lazima tusonge songe. Na wadau, aha, Pablo, gaidi ambaye ni kichwa ngumu, gaidi ambaye anajitambua zaidi, alisema ako na lawyer. Gaidi ambaye alisema yako na lawyer. Yaani vitu zingine ni funny. Gaidi ako na guts za kuambia polisi, mi niko na lawyer. Yeah? Yes. Gaidi ambaye amesema ako na lawyer, amejaribu sana kukua kichwa ngumu. Mahali ambapo ameona yeye anaambia polisi yeye afanye uhusiano yote na nini na magaidi. But kitu moja inafaa ajue, kitu moja inafaa ajue. Kwa Godi ukifanya mistake unaweza kula hata nini ridhi. So yeye anajaribu kuongeleshwa, ni kama ski. But wadau nimeona, mimi sijui kama mtakubaliana mimi, but the fact is, wacha nikuje kwa point yenye imenileta hapa hivi. Ya Pablo ni baadaye. Kuna two types of gaidis kwa Madam Liz. Kuna magaidi wanajieka fiti na kuna magaidi wamejiachilia. Hebu cheki kama mse kama nani, mse kama Pablo. Pablo si ligi moja na kina nani? Kachura. Sio ligi moja. Hata kama Kachura ni bigi, there is a difference manze. Ni mbona magaidi Kachura amekuwa akiwapeleka kwao? Ni magaidi wengine tofauti tofauti. Sasa wadau, nataka niwaclarify kwa nini nasema hivyo. Ni magaidi wanakaa venye wanajisikia. Yaani gaidi manze ni mchafu, gaidi ako na dread. Haya, tukuje tupate sasa wakati nani alishikwa huyu Ben 10 Walizi wakati alishikwa. Wakati alishikwa amepelekana kwa Pablo. Na unajua Ben 10 tuliwapata na Liz red handed. That shows ama vijana wanatumika na Liz wakati wa mechi peke yake. Yes, inaweza kuwa ni hivyo. Na kama wako na watu hii, then nani Madam Liz anawatumia mara mbili. Anawatumia wakati wa mechi na anawatumia wakati wa nini? Wakati wa kufanya uraguzi wa watoto. Na wadau, mtakubaliana mimi ama mkatae? The fact remain, Liz haeleweki vizuri. Liz huwezi jua kama yeye anatumia mavijana ama ni kazi amewapatia haswa. Kwa sababu nikicheki vizuri, Pablo alikuwa anajifanya mu innocent. Na anaambia Ben 10 hataki biashara zao akiwa na Liz. Now nilikuwa najiuliza swali, kama hataki biashara zake na Liz, kwani nani anamlipanga? Nani huwa anamlipa? Yeye mwenyewe alikuwa anakataa, anasema mimi biashara zenyu na Liz mimi sitaki. Then swali langu ni je, nani huwa anamlipa? Juu kama anaweza kataa deal zao, kumaanisha kuna msee mwingine analipa huyu mzinga, eh? Kuna msee anamlipa. Na hata issue inakuja kama kuna msee anamlipa, that shows hawa wasee wa hizi biz ni wengi. Kumaanisha Liz kuna uwezekano kuna watu wengine wanafanya biashara kama yeye. Mnaona? Yes, kuna watu wanafanya biashara kama yeye, na hiyo biashara ni kama si Madam Liz peke yake, Guide Liz, not Madam Liz, Guide Liz peke yake. Lakini sasa issue sahi of late, wakati tumekuwa magaidi wakishikwa, wengine wakimalizwa, hakuna gaidi ametaja mtu mwingine tofauti isipokuwa Madam Liz. Nao inakuja kuchanganyikiwa hapa hivi, if Pablo alikuwa anasema hataki biashara ya Ben 10 na Madam Liz. In fact anaita Ben 10, anaambia Ben 10 huyo manzi wako. So inaweza hiyo alituprovia ukweli hawa wase ni kama wana date ukweli, but Ben 10 anatumika tu kwa Madam Liz. Kumbuka Madam Liz tuliona bwanake alikuwa anaitwa Mr. John, tunamkumbuka vizuri, na pia alikuwa anacheza Mr. John na Muse wa Kongo. Na definitely kama huyu Ben 10 si mse wa Kongo, then kumaanisha Ben 10 wanatumika tu kwa mechi peke yake. Wanaitwa tu wakati wa mechi manze. Sasa na kitu ingine, mse wa Kongo inafaa kuwe mse ako na do. Kawaida mnajua hivyo. Liz lazima kama alikuwa anacheza bwana yake na huyu mse wa Kongo, lazima mse wa Kongo akuwe ako na do. Haizi kuwa ni mse hivi hivi. So definitely kitu ya kwanza mse wa Kongo haizi kuwa Ben 10 na haizi kuwa Pablo, kwa sababu Pablo alikuwa anamkataza wewe na manzi yako. Alikuwa anaambia Ben 10 wewe na manzi yako sitaki story zenyu. So kitu ya kwanza Hapo hakuna msee wa Kongo hajapatikana, in short, msee wa Kongo hajapatikana. Now ile challenges itakuja kukua hapa hivi ni kama kutakuja kuwa na msee mwingine mwenye anafanya hizi biashara. Na unajua the more magaidi naona the more wanawatch this video, the more they are coming up with ideas. I'm sure of it. They are coming up with ideas each and every day. Juu utapata kuna kiwango inafika unapata gaidi washachora mbele. Lakini hiyo tulihope so ilikuwa wakati wa nani? Ilikuwa wakati wa Kachura akiwa na simu kwa cell. Na hiyo ndio ilikuwa mistake inafanyika. Juu Kachura alikuwa anapanga kazi akiwa anafanya nini? Akiwa ametulia kwa nyumba, kwa cell. Alikuwa anapanga kazi akiwa ametulia kwa cell. Lakini sawa, pia hiyo ni nyumba yake, iko tu sawa, ni nyumba yake. So Kachura hii kazi alikuwa anapanga tu mahali popote pale ametulia. Sasa ile kitu ilikuwa inanishangaza. As in polisi, they are being used kupeleka nini? Kupatia msee device. And yet huyu msee amehusika na vifo za watoi wengi zaidi. So hiyo ilikuwa lack of control kwanza kwa polisi. Ilikuwa wenyewe hata wameshindwa kujicontrol. Kwa sababu utafanyaje vifo za watoi na wewe ni polisi lakini unafanya nini? Unafanya venye unajisikia. Then the other thing, tukiendelea wadau, nilikuwa nasema kuna viwango viwili vya magaidi. Gaidi moja nimewambia kuna timu safi na timu chafu. Timu chafu inakaa wanatumika vibaya. According to me, timu chafu wanatumika vibaya. So unapata msee analipwa lakini hakuna kitu ina change kwa life. Msee amesimama tu, life yake imesimama tu kabisa. But ukiangalia timu safi mpaka wako na sheria zao wenyewe, wako na sheria zao wenyewe. Ulisikia pale Pablo akisema aje? Mimi ikifika ni masaa ya 30K mimi sidai hizo biz. Ikifika chwani yote iko sawa, lakini zingine mpaka anamwambia mimi sitaki riba zenyu, kumaanisha timu safi kuna venye wanajielewa. Kuna venye timu safi wanajielewa nao wanajitambua, lakini timu chafu hao ni kama wamekaliwa chapati na Kachura. Juu wakiambiwa pale msiongee, hawaongei. Wakiambiwa mnyamaze, wananyamaza. So Kachura ni kama amekalia timu chafu. Lakini timu safi wako independent. Timu safi wako independent, yani wako independent. Yani kila mtu ako na say kivyake, kila mtu ako na say kivyake. Hakuna mtu anaweza sema ya mwingine, hakuna mtu anaweza sema mwingine. Kila mtu anajitambua ya mwenyewe. So kuna timu safi na timu chafu. Hiyo ni according kwa nimeanalyze vizuri hawa magaidi na nikajua they are in two groups. Hawayuko group moja. Hiyo naye ni ukweli wadau. Hawa si wayuko group moja. Wangekuwa group moja, wote wangekuwa wanamsikiza nani, Madam Liz ama wanasikiza Benten ama Kachura. Unaweza pata hata huyu Pablo hajui story yote kuhusiana na nani? Kuhusiana na Kachura. Unaweza pata hivyo hajui kitu yote kuhusiana na Kachura. Si ajabu. Si ajabu upate hata hajui kitu yote kuhusiana na Kachura. But since hakuna msee anaweza tuambia juu sisi hatuwajui vizuri ama magaidi, since hakuna msee anaweza tuambia, then hatuwezi jua. It's okay, hatuwezi jua kitu yote. But wadau, that was all for today. Kindly, if you're new here, make sure you subscribe. Don't forget to like the video. And also ikiwezekana manze, leave a comment manze. Wadau, wacha tupatane baadaye masaa ya saa ngapi? Saa 1:15. Before niingia live kuna premiere ingine. Thank you guys, wacha tuingie mishoni. Yes, thank you, thank you, thank you guys.